Karibu kwa taarifa zetu moja kwa moja. Basi tunafuliza hadi katika kaunti ya Kwale ambapo mahakama ya Mombasa mapema hii leo imezuru nyumbani alikouawa msichana Kwekwe Mwandaza katika kaunti ya Kwale. Aidha, mahakama imefanya vikao vyake katika boma hilo na kusikiliza ushahidi wa watoto wawili walioshuhudia Kwekwe akiuawa. Kwenye kikao hicho cha leo familia ya mwendazake iligubikwa na simanzi tele. John Juma na maelezo zaidi.
Msafara wa maafisa wa Mahakama Kuu ya Mombasa, wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu, polisi na wanahabari kuelekea Maweu alikouawa msichana Kwekwe Mwandaza aliyedaiwa kuuawa kwa kupigwa risasi na polisi. Ziara ambayo imewatonesha kidonda si haba jamaa, hivyo kusababisha biwi la simanzi kutanda. Nyuma yangu ni nyumba aliyouawa Kwekwe Mwandaza, na ndiyo sehemu ambayo pia mahakama inafanywa kutafuta haki. Haki ambayo aliyepaswa kuipata tayari ni marehemu. Jaji Martin Muya akawaelezea kuwa boma hili sasa ni mahakama. Shahidi wa kwanza, mvulana wa takriban miaka 10, anakula kiapo. Alikuwa na mwenda zake alipouawa. Japo wakati mwingine anaonekana kulemewa na huzuni, maelezo yake ni muhimu kwa mahakama.
Nilikuwa tumelala, tukasikia mlango umeanguka, ndo tukaanza kuamka.
Usilie, usilie, twende tu pole pole, tulia.
Tukaamka, akatoka akasema, akaja hapa kwa varanda akasema, nataka nini hapa ndani kama ni mjomba hayuko, yuko kazini.
Ngoja kidogo, kuna
Shahidi wa pili ni msichana wa umri wa chini. Ushahidi wake kumhusu marehemu unasikilizwa ndani ya nyumba.
Mwili wake ulikuwa wapi wakati ulitoka? Mwili wake ulikuwa hapa ndani ya nyumba? Wameenda naye.
Wakili Cliff Ombeta anayewakilisha polisi wawili wanaoshukiwa kumuua Kwekwe Mwandaza anaelezea umuhimu wa kuzuru eneo la mkasa.
The court has to come and see so that it puts into perspective what we are going to ask and what we are going to say. Because if we say the place is too dark, you cannot be able to see anything, the court must then be able to come and confirm that it's actually too dark and you cannot be able to see anything.
Kwekwe Mwandaza aliuawa Agosti mwaka jana ndani ya nyumba hii. Inadaiwa polisi waliokuwa wakimsaka mjombake walimpiga risasi kwa kisingizio kuwa aliwabebea panga. Mwili wake ulifukuliwa na kuchunguzwa upya na kubainika kuwa aliuawa kwa kupigwa risasi kwa karibu. Alikuwa akifungua na pia kitinda mimba kwa mamake ambaye hadi sasa anasema maisha yamekuwa dhiki.
Imegawa kwa sababu ilikuwa ni mmoja peke yake, so ni raha sana.
Japo gofu hili la nyumba ambako aliuawa Kwekwe Mwandaza linasalia kuwa kumbukumbu na alama mbaya kwa wakazi wa hapa, harakati za mahakama kuja hapa ni swali tu ikiwa haki ya mnyonge haitazama. John Juma, KTN Maweu, Kinango, kaunti ya Kwale.